Amevaa hiyo nguo na ako juu ni kama ako kwa mti amewekwa hivi na amevaa hiyo nguo yangu. Sasa sikujua ni nini, na mimi nikaambia sister yangu tuamke, kuna mahali nataka kwenda maombi na nakaa ni kama tunachelewa, situende hiyo maombi.
Kuja tu kuchukua mpaka hapo. Endelea tu kuchukua mpaka hapo. Kuja tu simama hapa na kamera Wanjitu. Usiniogope. Umeruhusiwa.
Nikaambia sister yangu hivyo.
Ngoja. Kuna vitu umechanganya. Simama hapa Wanjitu. Unachukua hapa. Unajua hapa ile ya kitambulisho. Hiyo ndio inaitwa ushuhuda. Uliona ndoto.
Eh, nikiwa usago.
Tuliomba jana. Ndio mara ya kwanza kunijua. Siku itushika hiyo.
Niliona niko nyumbani.
Nikakupeleka kwa ndoto nyumbani jana eh.
Eh.
Nataka niwaoneshe kwa nini hao watu mpya wakija tulia, tulia.
Mahali nyoka ilipatikana sasa.
Nani alisema mambo hiyo nyoka kwanza? Ni wewe niambia ama ni mimi?
Ni wewe.
Thank you. Piga Yesu makofi mazuri. Eh. Sasa ushuhuda huyu mama mwelewe hivi. Hizi vitu sio sisi tunatengeneza, sema amen. Tutaiweka tu kwa record, si lazima ikuwe Facebook. Alipokuja nilimwangalia nikaona ulimwengu wako wa kiroho umejifunga. Wanasoma na wanu, sema amina. Ukija kwangu na kuangalianga tu number 1 kama macho yako ya kiroho iko. Nikamwangalia nikaona ajui hata ajui ni nani anamroga. Nikamwambia nipatie hata 24 haijaisha. Tulikuwa saa 3 ya usiku jana. Saa 4, saa 3, ni kama 12 hours mpaka saa hii. Mungu akamuongelesha usiku. Saa ingine unahitaji nabii anaweza kukuongelesha usiku kwa jina la Yesu. Usianze kuita watu wengine wachawi na si wachawi. Na ule unarukaruka hapo mnakula naye ndiye anakuroga. Usiku kaona.
Sasa penye nilitoka hapa kuna mango zenye nilikuwa nimesoki jana.
Yes.
Sila rangi mimi usiku juu naonanga vitu zinanisumbua usiku.
Ngoja kwanza nielezee, hatujaongea umelalaje?
Eh?
Wewe unasumbuaka kwa ndoto sana.
Eh, vitu zinanisumbua, sinanga amani ukweli.
Kulalwa na wewe kwa ndoto, unapigwa unakimbizwa.
Eh.
Umelalaje kwanza hiyo siku?
Yaani mpaka kichwa nasikia ni kama inaniuma.
Eh.
Sasa jana venye nilitoka hapa ilikuwa inafaa niende nifue. Nikasema sitafua usiku hata kama sina usingizi itabidi nifanye nini?
Yes.
Nilale ndio kesho nisichelewe kukuja hapa.
Ehe. Ehe.
Nikaenda nikapita nikachukua viazi nikakula, nikaingia
Ruka hapo kwa viazi. Najua wakisina viazi lazima.
nikalala.
Ruka hapo.
Nikalala.
Twende kwa kulala. Nini umeona usiku?
Venye nilienda nikalala.
Wamekusumbua wale wanakusumbuanga.
Leo wajanisumbua.
Wapi makofi ya Yesu? Hiyo inaitwa ushuhuda, testimony. Tunaongea ushuhuda. Ehe, ukalala kama mtoto mdogo.
Nikalala, ikafika 5 nikaangalia saa.
Kutoka hapo 5 ni saa. Eh.
Nikaangalia saa juu sikuwa nataka kuchelewa church.
Eh. Yes. Ehe.
Juu sikuota ile ndoto na nikasema wacha nilale lale ikifika saa 3 ndio nikuje.
Ukasema pasa alisema niongeleshwe, sijaongeleshwa. Wacha nijiwekelee.
Nikarudi nikalala.
Ukajiwekelea.
Nikajiekelea.
Ehe.
Ndio sasa hizo mandoto zikaanza kukuja. Niliziota mpaka kitu saa 4.
Hiyo masaa ndio huwa niko hapa kwa maombi. Sema amina.
Amina.
Si kwenda kwa nyumba kulala, nimeenda tu kuvaa na nikarudi. Nilikuwa hapa tu, nilibaki hapa kwa roho. Sasa ile niko hapa huwa natumwa kwa manyumba. Sema amen.
Amen.
Sitakuja physically lakini kiroho nitakuja. Ni kazi ya nabii hiyo, uwezani nayo. Wewe ukilala hapo unatoka unatetemeka. Ukilala hapa mzee atakufukuza kesho. Ukilala hapa bibi atakufukuza. Mia ya untouchable. Sasa nikawa hapa juu ya huyu ni muasesi. Anaishi hapa sijui Kware. Ni lakini majirani. Nini? Si, ni kwa uwanja.
Eh.
Unajua nataka niunganishe watu. Kama ni area hiyo ya kwenu na mke wako na hawa, natengeneza fellowship hapo. Kama ni hao wengine wa hapa natengeneza. Kama ni hapa kwa Jenga kina Jeni kina natengeneza. Kama ni nyinyi wa nani wewe wa kina Gladys na watengenezea yenu mkiwa na kina Elizabeth. Semeni amen.
Amen.
Tunakutana kwa naongeza na kina Masi hapo anaweza jiongezea hapo. Tunatafuta ule mtu ako available hata kama ni kwa shop yake. Tunakutana hapo. Sema amina. Judy na wao hapa na kina huyu mama hapa na watengenezea yao. Nataka tuingie waombaji, tuwe waombaji. Sema amina. Hata sisi tunakutana 10 minutes. Tunawekana moto na tunaachana. Uone vile kitawaka next year kwa jina la Yesu. Hiyo ni story ya next year. Kwa hivyo uanze kuangalia angalia na hawa. Si nyinyi mnaongezeka hapo. Ni mzuri hii, sema amina. Hebu kuja wewe mzee kwa kuja mzee, ushuhuda ikiendelea. Hapa. Si kuja Kilabia. Kuja hapa. Na ngoja Mkisii. Angalia hapo, songea tu, nitawarudisha. Songea hapo. Kuja wewe. Kuja hapa, kimbia tu, ni chap chap. Naona hiyo. Nani mwingine wa kuwa uwanjani? Kwa uwanja. Nimeacha. Kuna mwingine huko uwanjani. Ni example na kuonesha. Uko uwanja. Judy nyinyi warushe huko ama tutengeneze yenu hapa. Oh, yenu hapa. Judy anasema hapa ndani. Okay. Unaona example ati.
Hao wanatoka mahali pamoja. Si ni kwa uwanja? Amjuani lakini umejuania hapa. Sasa hawa wote ni marafiki wazuri. Natengeneza ila kwa huyu ama kwa huyu, anybody tu. Dakika 10 tunaweka moto hapo, tumchawi tuupload, tunaanza kuara. Sema amen. You can go back. Sema amina. Ni example. Haya, nisimamishe, simama. Nani? Hapa jenga, hapa jenga. Elisa jiongeze hapo. Akanisimama tu. Simama wewe kama ni wa hiyo laini na huko. Wapi Jacinda? Simama kijana wa shule. Angalia hiyo. Na kuna wengine hawako. Kuna wengine ni example na kuonesha safari vile. Haya, nyinyi Judy na waongeza na hawa. Yenu ni hapa, hao si hao wako hapa. Hawa wako wapi wale watoto wa shule? Sasa ile poem yenu mtaongea kweli? Haya, kuna mtu nimeacha wa huko. Example tu, kaa chini. Haya, ngoja simameni nyinyi wa Kisii. Simama Judy tu. Angalia, simama na watoto wako. Simameni nyinyi wa kwa nani? Hata we mama simama. Angalia hivyo. Angalia. Nataka tushike Embakasi yote kwa jina la Yesu. Pigia Yesu mkono mazuri. Ni example. Hiyo ni mipango ya next year. Weka huko kwa kamera, wacha kielele. Hizi ni vitu naonyesha tusijue. Wewe sinaenda wapi? Wewe sasa uko umoja, umoja ni. Ulienda umoja kufanya nini? Sasa wewe uko kwa nani? Angalia hiyo ni fellowship nyingine na wengine sikumbuki. Kaa chini. Simameni nyinyi wakina wewe kina nani pale. Simama hata wewe jiingize hapo kwa hiyo. Unajua mtu kawa? Ah, basi. Simama wewe msichana wa kina Gladys. Na kuna wale Gladys hawako, simama Joshua na sister yao na ule mwingine. Tunatengeneza ni sisi tunajipangia. Tunaweza ipanga saa 6 ya usiku, tunaweza ipanga saa 4 asubuhi, mchawi akiwa juu. Sema amina. Kaeni chini, thank you. Ni example na wengine sijaonyesha kama wewe sijui. Oh, no kwa huyu. Plot 10. Ah, ya plot 10 tunaunda ama inafaa ishikane na hiyo huku. Nyinyi mko plot 10. Rafiki yako huyu, hata wewe. Ah, huyu nikiwa na yeye anawaonyesha. Plot 10 kama inataka yake ishikanishe na Tanzania. Lakini zinafaa kuwa kwani nyinyi mko wapi? Ah, Kenya Builder. Tunashika Embakasi yote saa hii kwa jina la Yesu. Unajua hujui? Hiyo ni kama plot 10. Tunawashikanisha wa Kenya Builder plot 10. Tunaongea mambo ya next year. Mwaka ujao sisi ndio tutafuma hii pipeline kwa jina la Yesu. Sio saa hii, nimesema next year. Wacha tumalize na mambo yanatusumbua kwanza. Next year tukakwate pipeline ile Embakasi yote. Haya, Tasia. Tasia simama. Tasia simama ukiwa peke yako. Kila Tasia anaenda crusade huko, sema amina. Nilikuwa na ule hakuwa anapata mimba, si alipatia hapa. Wakatoka na sister yake. Ndio ndio kuongezea kana watu kwa na video ni. Na alikuwa ametembea huko kwa mapasta wote, kakuta asi yeye onde. Eh? Aliletwa na sister yake. Mnakumbuka msichana aliombea hapa Asai akapata mimba. Mwenye aliletwa na ule sister wake alikuwa anasema zio. Sasa akamgusa hapa akiwa ameinama. Sasa anagusa wanawake na nini? Sasa alipata. Sasa hiyo ni Tasia. Naona Tasia nipeleke crusade kwa jina la Yesu. Lakini akiendelea atakuwa anaungana na hao walimleta. Sijui mlimleta la Irene hawa Kisii. Thank you. Kaa chini. Sasa na kuonesha nguvu. Sasa nimekumbuka hiyo nikaitangaza kwa ushuhuda huyu. Anza hiyo shuhuda tena tusikie. Hiyo ilikuwa kimbelembele.